بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la fiqhi, kitabu cha At-Tadhkira Al-Hadhramiyah, tuko katika mlango au fasli ya huququl walidaini, tunaendelea. Asema fabadirna, fanyeni haraka nyinyi wanawake, ila ihtirami alwalidaini, kuwaheshimu wazee wawili, wamtithali amrihima, na kufuata amri zao, walihsani ilayhima, na kuwatendea zema wao, wataqdimihima, na kuwatanguliza wao, fil birri, katika kuwatenda wema, wasilati, na kuwaunga unge kizazi chao, walma'rufi, na kufanya lema, ala nafsi, juu ya nafsi, wal auladi, na watoto, min ghairi minnatin, pasina ya kuwasimulia, alaihima, juu ya kuwasimulia, yani kutaja zile fadhila unawafanya, mimi nakufanya hivi mama, baba, mimi nakufanya hivi, mimi nakufanya hivi, hata ushukuru, zile masala kama hayo, almanni ile. Wala istithqalin lahuma, wala kuwaonea uzito wao wawili, yani usisikie uzito kwamba baba yako uko nyumbani au mama yako yuko nyumbani, kwa lile jambo ni thakili kwako, ni vile tu baba tu au mama ni kumtupia nani, lakini wasikia dhiki. La, usiwe na fikra hizo wala usiwe na tabia hiyo. Wahdharna, na mutahadhari, kulla alhadhari, tahadhari yote, yani tahadhari kutahadhari, an yughwiyakunna, kuwapoteza nyinyi, iblisu, iblisi, fatukhalifnahuma, mukaja mukawakhalifu wazee wawili. Fa inna huquqa alwalidaini, kwani hakika kuasi wazee wawili, min alkabairi, ni katika madhambi makubwa. Katika yale madhambi makubwa ambayo kama ni madhambi yenye kuangamiza, moja ni huququl walidain. Ama sami'tunna, hamkusikia qawlahu alayhi salatu wassalam, akbarul kabairi thalathun, makubwa zaidi ya makubwa ni matatu. Yani madhambi yenyewe, pana madhambi ambayo ni kabair, kisha kuna akbarul kabair. Katika zile kabair pana ambapo kwamba ndio akbari zaidi ni al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Mungu, yani waabudu mtu mwingine asiyekuwa Mungu, wa huququl walidaini, na kuasi wazee wawili, kuasi wazee wako wawili, wa shahadatu zuri, na shahada ya urongo, yani umshuhudie mtu katika jambo la urongo, msingizie mtu, hakadha. Wa qawluhu, na neno lake, fi alhadithi al-akhar, katika hadithi nyingine, thalathatun, watu watatu, harrama Allah tabaraka wa taala, amewaharamishia Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alayhi, juu yao, aljannata, pepo. Kuna watu watatu Mungu amewaharamishia pepo, hawatoingia peponi wala hawatoisikia harufu yake. Mudminul khamri, ni mtu mwenye kudumu katika kunywa pombe masaa yote umri wake ni mlevi tu. Walaqu liwalidayhi, wa pili ambaye kwamba ni haramu kuingia peponi, mwenye kuasi wazee wake. Wadayuthu, na dayusi, alladhi, ambaye kwamba yuqirru alkhabatha fi alihi, anayekubali machafu kwa ahli yake. Dayuth ni yule wajua mwanamke mwanamume, wajua mke wako ana kazi mbaya, watembea na mwanamume mwingine nini, lakini wewe umeridhika kimya, huzungumzi, acha usubiri nini, la, hiyo pia hutoingia peponi. Waalamna, na mjue, anna birra alwalida, kuwa kutenda zema mzazi wa kike, yani mama, adhaafu birri alwalidi, ni nyongeza fadhila zake zaidi ya wema wa baba, kama warada fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi. Qala sayyiduna alhabib Abdullah alhaddad radiyallahu anhu, amesema sayyidina alhabib Abdullah ibn Alawi alhaddad fi nasaihi, katika nasaih, yani nasaih diniya pendelea. Wala alla sababa, na huenda sababu, fi dhalika, katika hilo, ma tuqasihi alwalidatu, ni zile shida ambazo kwamba au kususua ambao kwamba anapata mzazi, min taabil hamli, kutokamana na taabu ya mimba, Wa mashaqihi, na shida zake, zile shida ambazo kwamba huzipata mama alipokuwa na mimba, mashaqqatul wad'i, na tabu za kuzaa pia, wa maunati ridha'i, na zile gharama za kunyonyesha mtoto, wa tarbia na kumlea, zote zile ndio ikawa ni sababu ya kuwa mama ni bora kuliko baba. Wa mazidi alhanani, na mazid za sikitiko. Hakuna mtu ana sikitiko na mtoto kama mama, humshinda hata baba. Wa shafaqati, na kuwa na kite. Wallahu a'lam. Waqad qala rajulun linabii, na hakika alisema mtu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia man ahaqqu nnasi bihusni suhbati, akamuuliza ni nani mwenye kustahiki zaidi katika watu kuwa na usuhuba mzuri na yeye? Akamwambia Mtume apendelea yani aibi birri wasilati, kumtendea wema kwangu na kumuunga kwangu. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam ummuka, ni mama yako, mtu ambaye kwamba wafaa wewe uwe na suhba njema na yeye. Ule sahaba akamuuliza thumma man, kisha ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuka, mama yako. Akauliza thumma man, kisha ni nani? Mtume akamwambia ummuka, ni mama yako. Kwa hiyo ikawa ni mama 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 mara tatu, kisha ndio baba. Alipouliza mara ya nne akamuuliza Mtume thumma man, kisha ni nani? Mtume akamwambia abuka, ni baba yako. Kwa hiyo mama akona fadhila kubwa kuliko, yani al-ummu ni afdalu min al-abi bi thalathi darajatin, mama ni bora kuliko baba kwa daraja tatu. Wa kama yajibu, na kama inavyopasa ala al-insani, juu ya mwanadamu, an yabarrahuma, kuwatendea zema, fi hayatihima, katika uhai wao, kadhalika vile vile yambaghi, yatakikana lahu, kwake yeye, an yabarrahuma, kuwatendea zema, baada wafatihima, baada ya kufa kwao. Ule wema wa baba na mama usibaki walipokuwa hai, hata wakafa usimsahau mama yako, usimsahau baba yako. Kumsahau baba, kumsahau mama huwa ni mfano wa mtu kuisahau neema na kusahau yani raha ambazo kwamba alikuwa nazo duniani kwa kuwa na baba na mama, ule upendo ambao kwamba alikuwa akiuona kisha usahau bure bure. Kwa hiyo utakana kama vile unavyotendea zema, unavyowatendea zema katika uhai wao, na usiwasahau kuwatendea zema baada ya kufa. Namna gani utawatendea zema baada ya kufa? Wadhalika, na hilo, biduai, ni kwa dua, walistighfari lahuma, na kuwaombea istighfar. Ndio pale kila wakati tuambiwa tuombe dua, rabbi ighfir allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira. Tusoma dua kama hizo. Kitawadhi utaona wewe baada ya kusoma dua ya adhani pale utaomba dua ya wazee wawili, ni sunna mustahabi. Ukiadhiniwa baada ya kusoma dua ya adhani uombe dua ya wazee wawili kila wakati, yani utaombea wazee wako wawili. Hata mmoja alienda kwa mwanachuoni mmoja akamuuliza, nitajijuaje mimi ikiwa ni mtu mwema, ni kijana mwema, nitajijuaje? Nataka kujua kama mimi mwana mwema au si mwana mwema. Yule mwanachuoni akamuuliza, atad'u liwalidaika, waombea dua wazee wako? Akamwambia ndio naombea. Kwa basi fa anta waladun salih, basi wewe ni mwana mwema. Kwa nafsi ya hadithi, ikiwa huombea wazazi wako dua ujue si mtu mwema. Ikiwa waombea basi ni dalili ya kwa wewe ni mwema. Mtume asema ya kwamba mambo matatu mwanadamu anapokufa yale mambo yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Idha mata ibnu adam inqata an amalihi illa an thalathin, mambo yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni sadaqatin jariya au ilmin yuttafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hiyo mpaka kumwombea mzazi dua huwa uko kwenye hiyo sifa, waladin salih, mwana mwema. Kwa ikiwa ulikuwa huombei sahihi, anza na wewe ili uwe mwema. Wewe kawa ni alistighfar lahum wa biqada'i duyunihima, na kutekeleza au kuzilipa deni zao. Alikuwa mzazi wako ana madeni, umlipie deni yoyote, deni haki ya Mungu au haki ya kiumbe. Ikiwa ni deni pesa alikuwa daiwa, iko ni deni labda Ramadhani alikuwa yadaiwa, ilikuwa ni deni haji alikuwa yadaiwa, utamlipia. Ni saumu utamlipia. Watamfidhi wasayahuma, na kupitisha wasia zao. Mama yako alikuwa na wasia amekupa, fanya hivi mwanangu, usifanye hivi.
Akifa ule wasia uendelee. Mama yako ameacha wasia ifanywe jambo fulani, akifa si kwamba basi amekufa, la, ule wasia unabakia, uendeleze wewe mtoto wake. Wabisilati arhamihima, na kwa kuunga kizazi chao. Yani mama yako amekufa, ongelee ndugu zake mahalati za ndugu zako mahalati, kama baba yako wajomba nini nini wa hakadha. Marafiki zake, wa birri asdiqaihima, kuwatendea zema marafiki zake, wa ahli mawaddatihima, na wale watu ambao kwamba walikuwa na mapenzi naye. Yani kila ambaye kwamba alikuwa na ilaka na mzazi wako, mzazi wako akifa, ile ilaka wewe uiendeleze, umuhuishe mzazi wako katika ile ilaka. Fadhalika kulluhu, kwani hayo yote min tamami albirri, ni kutokamana na kutimia wema, kama waradat, kama ilivyokuja bihi nazo al ahadithu, hadithi nyingi. Wa fi duai lilmayiti, na katika kuombea dua maiti, wa fil istighfari lahu, na kumtakia istighfari maiti, watasadduqi anhu, na kumtolea sadaka, naf'un, manufaa lahu inayo kathiru nyingi. Kwa hiyo maadamu kumwombea maiti inafaa, kumtakia istighfari ipo, kumtolea sadaka ipo, na wewe mfanyie mama yako kama amefariki baba yako, ala alaqali ngala tafuta tu kichwa, hata kama ni msahafu andika tu, hii ni wakfu ya mama yangu, thawabu zimfikie mama yangu, ule msahafu upeleke msikitini. Hiyo ni sadaka kubwa, mtu kila atakayesoma thawabu zitamfikia. Kwa tafuta sadakati ambazo kama ni jaria, fungua madrasa, peleka bao la kusomea madrasa, peleka juzuu madrasa, peleka vitabu madrasa, peleka msahafu madrasa, peleka jamvi madrasa, msikitini peleka busati, msikitini peleka msahafu, msikitini peleka kadhaa kadhaa kadhaa. Kila kitapotumika thawabu zinakuwa zinamwendea mzazi wako. Fayambaghi lilinsani, yatakana kwa mwanadamu, alla yaghfula, asighafilike, an dhalika, na hayo, fi haqi walidayhi, katika haki za wazazi wake, hususan khasa khasa, wa fi haqi ghairihim, na katika haki za wengineo, min alaqaribi, kutokamana na watu wa karibu, wa dhawil huquqi alayhi, na wenye haki juu yake, walmuslimina umuman, na waislamu kwa jumla. Intaha. Katika faslu ya huququl walidaini imekomea hapo insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi ni wenye kupenda wazee wetu, na ajalie wazee wetu ndio sababu ya kuingia sisi peponi, na wale ambao kwamba wazee wao wametangulia Mwenyezi Mungu awarahamu, na ambao kwamba kwa haya Mwenyezi Mungu awape husnul khatima, na sisi atupe uwezo wa kuweza kuwafuata na kuwatii na kuwapenda na kuwafanyia kila aina ya lema insha Allah. Leo tutakoma hapa. Assalamu alaikum wal afwa minkum.